الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh swalihin للإمام الحافظ أبي زكريا النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na babu al-ikhlasi wa ihdar an-niyyati fi jami' al-a'mali wal-aqwali wal-ahwali al-barizati wal-khafiyya. Katika hadithi ya kwanza, قال رحمه الله تعالى: وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق على صحته. Hapa الإمام النووي رحمه الله تعالى ametaja kikamilifu jina la mpokezi wa hadithi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na kadhalika majina ya al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala. Yarhamkallah. Kwa kuwa mlango wa ikhlas ni mlango muhimu sana, na kuwa ni lazima nia ya Muislamu katika kila anachokifanya katika ibada iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akataja orodha ya hadithi al-Imam an-Nawawi rahimahullah zinazoonyesha umuhimu na nafasi kubwa ya nia katika amal anazozifanya mwanadamu. Akaanza na hii hadithi, innamal a'malu binniyat. Hadha alhadith alazim qa'idatun min qawa'id alislam. Hii hadithi adhimu ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, wa aslun min usul ash-sharia, ni msingi katika misingi ya sheria ya Kiislamu. Hatta qila fihi innahu thuluthul ilm. Wapo katika wanaoviona wakasema kuwa hii hadithi ni thuluthi ya ilmu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja hii hadithi amesema innamal a'malu binniyat, kila amali unaoifanya. Fala tasihu jami'u al-ibadat ash-shar'iyya illa biwujudi an-niyyati fiha, innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo haisihi ibada yoyote, ibada zote anazozifanya Muislamu hazisihi isipokuwa ikipatikana ndani yake nia. Innamal a'malu binniyat.
Wa innama likulli imri'in ma nawa, ay fa innama ya'udu 'ala almuslimi min 'amalihi ma qasadahu minhu, hakika kitamrejelea Muislamu katika amali yake kile alichokikusudia. Bimaana ikiwa nia yake ni nzuri basi atalipwa malipo mazuri, na ikiwa nia yake ni mbaya asijilaumu isipokuwa nafsi yake. Amali kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الحكم عام في جميع الأعمال من العبادات والمعاملات والأعمال العادية أو العادية. Hii hukumu imeenea amali zote katika ibada na miamala na matendo pia ya kawaida anayoyafanya Muislamu. Faman qasada bi'amalihi manfa'atan dunyawiyatan lam yanal illa tilka almanfa'ata walau kana ibada. Ikiwa mtu amenuia katika amali yake kupata manfaa ya kidunia, basi hapati katika amali yake ile isipokuwa hayo manfaa aliyonuia, hata ikiwa ni ibada, kama alivyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa mfano. Atoka sura yake amefanya nini? Hijra lillah, lakini kumbe ndani ya nafsi yake ana malengo mengine. Kwa hivyo atalipwa yale malengo yake aliyoyalenga, hatolipwa ile ibada aliyoifanya. Fala thawaba lahu alaiha, kwa hivyo hapati thawabu yoyote kwa yale matendo aliyofanya kwa kutaka dunia. Waman qasada bi'amalihi at-taqarruba ila Allah ta'ala wa ibtigha'a mardatihi, na yule anayekusudia kwa matendo yake jikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, nala min amalihi almathubata wal ajr walau kana amalan adiyan. Anayekusudia radhi za Allah basi huyu atapata thawabu na ajri hata ikiwa ni matendo ya kawaida. Na nimewapigia mfano katika vikao vilivyopita kuwa watu wawili waweza kuwa walala usiku, mmoja akaandikiwa thawabu katika kulala kwake na mwingine asiandikiwe kitu kwa sababu ni jambo la mubah. Huyu ameandikiwa thawabu kwa nini? Amenuia kuwa iwalala na kupumzisha mwili wake ili aweze kusimama kisimamo cha usiku afanye ibada. Kwa malengo yake haya mazuri, ule usingizi wake pia uhesabika kuwa nini? Ni ibada. Na mwingine akalala tu usingizi wa kawaida, hapati dhambi kwa hilo kwa sababu ni jambo mubah, la juzu, wala halina matatizo yote. Lakini kwa sababu hakuwa na nia pale, basi hapati thawabu katika hilo. Watu wakatofautiana katika jambo kama hili. Hata al-akl wa shurb, katika kula na kunywa, mwingine akanuia katika kula kwake na kunywa kwake apate nguvu ya kufanya ibada, huyu apata thawabu. Mwingine akala na akanwa kama vile binadamu hahitaji kula na kunywa kawaida, basi haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu katika hilo, ni jambo mubah. ثم ضرب صلى الله عليه وسلم الأمثلة العملية لبيان تأثير النيات في الأعمال. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mifano amalia katika kubainisha athari ya nia katika matendo ya mja. Fabayana anna man qasada bihijratihi imtithala amri rabbih wabtighaa mardatihi والفرار بدينه من الفتن فهجرته هجرة شرعية مقبولة عند الله تعالى ويثاب عليها لصدق نيته. Akabainisha kuwa ikiwa mtu anayetoka kufanya ibada ya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri ya Allah ya kumwamrisha kugura nchi ya makafiri kwenda katika sehemu ya Waislamu, afanya hilo kwa kutaka radhi za Allah na kukimbia na dini yake kutokamana na fitna, Basi huyu hijra yake ni ya kisheria inayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayuthabu alaiha lisidqi niyatihi, na atalipwa kwa sababu ya ukweli wa nia yake. Upande wa pili, man qasada bihijratihi manfa'atan dunyawiyya wa gharadan shakhsiyan, huyu amekusudia kwa hijra yake manufaa ya kidunia na malengo ya kibinafsi, min malin au tijaratin au zawjatin hasna, taka mali, biashara, au kuna mke mzuri ataka kwenda kumfuata kule. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi fala yanalu min hijratihi illa tilka almanfa'a allati nawaha. Kwa hiyo hapati chochote katika hijra yake isipokuwa yale manufaa aliyoyanuia peke yake. Wala nasiba lahu min al-ajri wath-thawab, kwa hivyo hana nasibu yoyote katika ajri mbele ya Allah, wala hana thawabu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itakavyokuwa hali yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akieleza hii hadithi amezungumza maneno mazuri sana, akasema minan nasi man niyyatuhu fil qimmati fi a'la shay'in, wapo katika watu ambao nia zao ziko katika kilele kabisa, juu kabisa, bimaana safi kabisa, kwa ikhlas. Wa minan nas, na wapo katika watu man niyyatuhu fil qumamati fi akhassi shay'in wa adna shay', na wapo katika watu ambao nia zao mahala pake ni katika mapipa ya taka, nia chafu duni kabisa, namna watu wanavyotofautiana. Kisha akasema hatta innaka latara ar-rajulaini ya'malani 'amalan wahidan, mpaka yafikia hali wawaona watu wawili wafanya amali moja, swala mfano kwa jamaa, wamesimama pamoja nyuma ya imam, waswali wote nyuma ya imamu mmoja, swala moja. Yattafiqani fi ibtidaihi wa intihaihi wa fi athnaihi wa fi alharakati was-sakanat wal aqwali wal af'al. Sema ya'malani 'amalan wahidan, wafanya wote tendo hilo moja. Yattafiqani fi ibtidaihi wa intihaihi, waafikiana sawa sawa katika mwanzo wake, kuanza kwao na kumaliza kwao, waafikiana vile vitendo vyao vyafanana kabisa. Wa fi athnaihi wa fi alharakati wassakanat, na katikati ya yale matendo pia waenda pamoja, haraka zao, utulivu wao tulia pamoja. Wal aqwali wal af'al, na matamshi na matendo. Wa bainahuma kama baina as-samai wal ardh, lakini tofauti baina ya matendo haya mawili katika malipo ni baina ya mbingu na ardhi, tofauti kabisa. Kullu dhalika biikhtilafi niyya, yote hayo kwa sababu ya nini? Ya kutofautiana katika nia. Pia katika faida aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akiwa aieleza hii hadithi na masaili yanayofungamana hii hadithi, akataja aqsamul hijra, vigawanyo vya hijra. Na mimi nitafupisha maneno yake manake ni marefu. Akasema alhijratu takunu lil'amal, hijra hufanyika kwa mtu kugura matendo. Watakunu lil'amili, na pia hupatikana hijra kwa kumgura mtendaji. Watakunu lilmakani, na kadhalika kugura waweza kugura mahali, sehemu. Kwa hivyo akaigawanya hijra vigawanyo vingapi?
Vitatu. Alqismu alawwal, tutaanza na hii ya mwisho tulioitaja, hijratul makan, maana ndio asli hijratu almakan. Qala alqismu alawwal hijratul makan, fa an yantaqila alinsanu min makanin takthuru fihi almaasi wa yakthuru fihi alfusuq, وربما يكون بلد كفر إلى بلد لا يوجد فيه ذلك. Nasema ni mtu kugura kutoka katika sehemu ambayo hukithiri maasi katika sehemu kama ile, na hukithiri ndani yake ufasiki, bali huenda ikawa ni nchi ya kufru, akagura akaenda katika nchi ambayo hayo yaliyoko hakuna katika nchi ile. Akasema wa a'dhamuhu, na katika kugura sehemu ile iliyo juu kabisa, alhijratu min baladi alkufri ila baladi alislam, ni mtu kugura kutoka katika nchi ya kufur akaenda katika nchi ya Kiislamu. Wametaja wanaovyuoni kuwa ni wajib hijra kutoka katika nchi ya kufur kwenda katika nchi ya Kiislamu, ikiwa mtu akiwa katika ile nchi yake ambayo amezaliwa pengine ya kufuru, la yastati'u an yudhhira dinahu, hawezi kudhihirisha dini yake, bimaana wakatazwa kuswali kwa jamaa, wakatazwa kuadhini, kupaza sauti kwenye adhana, wakatazwa kwa mfano kuswali Eid na mengineo katika mambo ambayo ni katika shaair za Uislamu za wazi zakatazwa. Taib, kumaanisha kwa ikiwa yuwaweza kudhihirisha dini yake wala hapingwi katika hili, wakisimamisha zile shaair za Uislamu, fa innal hijrata la tajibu alayhi walakinaha tustahabu. Hapa hijra si wajibu, lakini yapendekezwa. وبناء على ذلك الشيخ ابن عثيمين asema yakunu السفر إلى بلد الكفر أعظم من البقاء فيه. Kule mtu kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri ni zaidi kuliko yule mtu ambaye yuko katika nchi ya kikafiri tayari. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko katika nchi ya kufuru, ndio nchi yake, hawezi kusimamisha dini yake, basi ni wajibu kugura. Na ikiwa mtu yuko katika nchi ya Kiislamu, ni Muislamu, yuko katika nchi ya Kiislamu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema idha kana al-insanu min ahli al-Islam wa min biladi al-muslimin fa innahu la yajuzu lahu an yusafira ila baladi al-kufr. Ikiwa mtu yuko katika nchi ya Kiislamu pamoja na Waislamu, haifai yeye kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri. Lima fi dhalika min al-khatar ala dinihi wa ala akhlaqihi, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna hatari katika dini yake na tabia zake, akabeba tabia za kufar kule. Walima fi dhalika min idha'ati malihi, kadhalika ndani yake mna kupoteza mali yake. Walima fi dhalika min taqwiyati iqtisadi al-kuffar, na ndani yake pia kuna kutilia nguvu uchumi wa makafiri, yani achukua pesa zake nda kuzibwaga kwenye nchi ya kikafiri. Akaeleza maelezo marefu, kisha akataja faida nzuri pia nitaitaja kwa kifupi. Akasema fala yajuzu lilinsan an yusafira ila baladi al-kufri illa bishurutin thalatha. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fala yajuzu lilinsan, haijuzu kwa mtu an yusafira ila baladi al-kufri, atoke katika nchi ya Kiislamu asafiri katika nchi ya kikafiri, illa bishurutin thalatha, isipokuwa kwa masharti mangapi? Matatu. Ashartu al-awwal An yakuna indahu ilmun yadfa'u bihi shubuhat. Sharti la kwanza ni wajib awe na ilmu ambayo aweza kujibu hoja tata wanazozitoa makafiri, shubha wanazozitoa makafiri. An yakuna indahu ilmun yadfa'u bihi shubuhat, awe na ilmu ambayo kwa ilmu ile aweza kuzuia zile shubha zinavyokuja akazirudisha. Kwa sababu yajulikana kuwa makafiri mara nyingi sana wao hutupia shubha Waislamu, wakazungumza maneno kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusu ni malaika. Malengo yao ni kuwa imma wampoteze yule Muislamu au aqalu shay wamtie shaka katika dini yake. Kwa hivyo ni lazima uwe na ilmu ya kujibu zile hoja tata wanazozitoa makafiri. Na hii nimeeleza kuwa nakata kwa kifupi. Ashartu thani, sharti la pili, an yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahawat, awe na dini, bimaana awe na msimamo wa dini ambao utamzuia yeye kutokamana na matamanio, shahawat. An yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahawat, awe na dini itakayomzuia yeye kutokamana na kufuata matamanio. Sababu mtu akienda katika nchi zile na namna zilivyo zile nchi zimejaa anasa na uchafu, kunwa pombe, uzinifu, uliwati, balaa zote ziko kule. Na wao waona ni jambo la kawaida tu, hakuna mtu fikiria atakukataza, kwa wao ni kawaida tu. Kwa hivyo ni lazima uwe na dini ambayo itakuzuia wewe kutokamana na shahawati. Hili sharti la ngapi? La pili. Ashartu thalith an yakuna muhtajan ila dhalika, awe iwahitajia hiyo safari. Kisha sema mithlu an yakuna maridan yahtaju ila safari ila bilad al-kufri lilistishfa. Kwa mfano awe ni mgonjwa na kuna madaktari wazuri katika nchi ile ya kufuru, basi waweza kusafiri kwa ajili ya malengo haya ya kuwa yeye ni mgonjwa ahitajia kupata ilaji kule atakakokwenda. Sawa jamani, bado tuko kwenye kigawanyo cha kwanza cha hijra. Kumbukeni vizuri, hijratul makana. Alqismu athani hijratul amal, kugura matendo. Qala wa hiya an yahjura al-insanu ma nahahu Allahu anhu min al-ma'asi wal-fusuq. Wa hiya yarhamuka Allah, an yahjura al-insanu ma nahahu Allahu anhu min al-maasi wal-fusuq, awe mtu atagura kile alichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maasi na ufisqi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Hadha huwa almuhajir. Tunasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir ni yule aliyegura kile ambacho Allah amemkataza. Kwa hivyo waweza kufanya hijra ya hii ya aina ya pili ya kugura matendo aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo pia inaitwa hijra, aina ya pili ya hijra. Ukagura kwa mfano kukata kizazi, ukagura tabia ya kibri, ukagura tabia ya dhulma na nyinginezo. Alqismu athalith hijratul amili, kumgura mtendaji. Falamilu qad tajibu hijratuhu ahyanan, yule mtendaji yule wa maovu wakati mwingine itawajibika mtu amgure, Ahlul ilmi wasema, asema qala ahlul ilmi mithlu ar-rajuli al-mujahir bil ma'siyah, kama kwa mfano mtu anayefanya maasi wazi wazi, hajali, alladhi la yubali biha, ambaye hajali yale maasi, fa innahu yushra'u hajruhu idha kana fi hajrihi faida wa maslaha. Huyu usawa ni agurwe kisheria, agurwe ikiwa katika kumgura kuna maslahi ndani yake, kuna faida ndani yake na maslah. Sheikh Ibn Uthaymeen asema huyu agurwe. Maslah na faida ni ipi? Akasema wal maslahatu wal faidatu annahu idha hujira arafa qadra nafsihi wa raja'a 'anil ma'siyah, akigurwa atajua kadri ya nafsi yake, atajua nafasi yake, basi itakuwa ni sababu ya yeye kurudi nyuma na kuacha yale maasi anayoyafanya. Hizi ni baadhi ya faida tulizozidondoa kutoka katika sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa ziada waweza kurejelea mwenyewe kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha ukapakua faida za ziada. Hatuwezi kusoma zote, ni nyingi sana, ameeleza maelezo marefu. Mima yustafadu min alhadith, tumalizia na faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, alhadithu aslun fi ta'dhimi amri al-ikhlas wa ikhlas an-niyyati lillah alladhi huwa ra'su al-amr. Alhadithu hii hadithi tuliyosoma aslun fi ta'dhimi amri ikhlas an-niyyati lillah alladhi huwa ra'su al-amri, ni msingi mkubwa hii hadithi katika kuadhimisha jambo la kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndio kichwa cha mambo yote. Wa huwa al-asasu min qabuli al-ibadat, ndio msingi wa kukubaliwa ibada. Kwa hivyo jambo la nia ni muhimu sana kama tunavyoona katika hii hadithi. Thaniyan, khuturatu ar-riya wa atharuhu al-baligh fi hubut al-amal, hatari ya riya na athari yake kubwa katika kuharibu matendo ya mja. Khuturatu ar-riya wa atharuhu al-baligh fi hubut al-amal. Faida nyingine, fi al-hadithi isharatun ila adhimi khatari hubbi ad-dunya ala an-niyat. Katika hii hadithi kuna ishara ya ukubwa wa hatari ya kuipenda dunia katika nia. Angalia huyu aenda hijra, lakini hijra yake malengo yake ni ya kidunia. Ataka biashara, anachokitaka ni mwanamke mzuri. Namna gani ilivyoharibika amali yake kwa malengo haya. Na hasa hasa tukizungumzia fitnatul jahi wa talabu riyasa, fitna ya cheo na mtu kupenda ukubwa. Fitna kubwa zinazowapata wengi katika watu waliyadhu billah ni fitna katika mali na cheo, hivi vitu viwili. Na ndiyo maana hata watu wa motoni wale waliopata vitu hivi viwili vikawa ni sababu ya kuangamia ndani ya moto wa jahannam, ma aghna anni maliya halaka anni sultania, almal waljah. Hivi vitu viwili vimeangamiza watu wengi sana. Watu wakapenda wakavitanguliza juu ya akhira. Tayeb, mtu aweza kuuliza, kumalizia, mtu aweza kuuliza, huyu bwana ambaye amefanya hijra kwa mfano kwa malengo ya biashara, kwani si biashara ni mubah? Kwani kufanya biashara ni dhambi? Si dhambi. Na kuoa, mtu ataka tu kuoa mwanamke ambaye ni mzuri, wako wanawake wengi, lakini atakaye awe mzuri, mubah, la bas, waweza kuoa mwanamke mzuri, hadha mubah. Lakini mbona aisabiki hapa amekosea? Kwa sababu Wanaoviona taja sababu dhahir al-amal annahu amalu khair. Ukiangalia dhahiri ya ile amal ni amali ya khairi, hijra. Sasa kwa kuwa amejidhihirisha na amali ya khairi ya hijra, lakini kumbe kuna mengine anayoyataka hata kama ni mubah, hapa ndio kaingia katika makosa. Nitakupa mfano. Kwa mfano, mtu amechukua viazi vya karai, bajia na tende, akakaa mwenyewe akala. Kuna makosa hapo bwana? Kuna dhambi mtu kula viazi vya karai na bajia? Hakuna, si ndio? Lakini waonaje wewe siku ya Jumatatu hakufunga yeye, amepiga msosi kuanzia asubuhi, wala ghada amekula. Ilivyofika wakati wa magharibi akakaa mlangoni msikitini na tende na bajia na viazi vya karai, asubiri adhana. Ikiadhiniwa apiga tende mwanzo, kisha apiga viazi vya karai, apiga bajia, ni mubah. Lakini hapa ataambiwa fanya nini? Hapa mfanya makosa, apata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ajidhihirisha na amali njema, huku chini ameficha vitu vingine. Nia yake hapa itakuwa ni kujionyesha kuwa yeye wafanya amali njema. Sasa kwa kuwa amedhihiri kama ni amali njema, ndio maana ikasimangwa pale, katajwa kwa ubaya. Lakini la si hivyo, hakuna shida yoyote ya mtu kufanya biashara lidunia yusibuha. Mfano ingelikuwa ni kawaida tu kufanya biashara yake, hakatazwi. Mtu ataka kuoa mwanamke mzuri, hakatazwi hivyo kisheria. Lakini kwa kuwa haya mawili yameingia katika sura ya ibada, kana kwamba yafanya hijra, ndio yakatajwa kwa ubaya na kusimangwa, na asli yake ni kuwa sawa. Na ndio huu mfano niliowapigia. Mtu huja Alhamisi ama Jumatatu akajifanya alikuwa mfunga, pamoja na kuwa kula vile vitu ni halalan tayyiban, yani wala kitu cha sawa tu, wala tende mwenyewe na nini, lakini amejiweka pale mlangoni pale aongojea adhana, yani ili kila anayepita aone amefunga, kwa kule kujidhihirisha katika mandhari ya ibada, na kumbe si mkweli katika hilo, ndio akasimangwa kwa ajili ya hilo. Umeelewa vizuri? Allahu akbar. Nilikuwa mmepanga eti nitasoma hadithi tatu. Allahu almusta'an. Wacha insha Allah biidhnillah, kikao kitakachokuja tutasoma hizo mbili insha Allah biidhnillah ta'ala.